Wewe ni MC ambaye unafungisha ndoa nyingi sana na umeshuhudia ndoa nyingi sana, lakini sasa hivi kwenye masuala ya kuchepuka, kwenye mambo ya zimekuwa kesi nyingi na ambazo zimepelekea wivu mpaka hadi vifo. Hata ukifuata ripoti za mapolisi ziko hivyo. Kwako unaona shida iko wapi? Kwa sababu siku ya kufunga harusi wanakuwa ni watu wenye furaha sana, ama ulishakufungisha harusi ukawa unaiona kabisa hii haitoboi, wamefunga tu kwa sababu labda wazazi wametaka au walitakiwa kufunga.
Well, kwanza mimi sifungishi ndoa, mimi nasherehesha harusi.
Yeah, unasherehesha, yes, sorry, yeah.
Yeah. Na lakini pia mwisho siku ni kwamba mimi wanavyotoka kanisani au msikitini wanakutana mimi ukumbini kama hivi ninavyoingia, si ndio? Mimi kazi yangu pale ni kusherehesha, kutengeneza ile moment itakuwa ya kukumbukwa kwao. Sawa eh? Na mimi waga najitahidi hata nikiwa nao kama wateja, nawaambia kabisa bwana, tunakwenda kutengeneza moment, tunakwenda kutengeneza historia pamoja, sawa eh? Ili hata siku wamekaa wamekuruzana, wakiangalia wakikumbuka moment ile, unasema da, sio kweli, bado wanatakiwa tuendelee kusonga mbele. Kwa maana mwisho siku haya yanayotokea ni matokeo katika safari baada ya harusi. You see? Kwa hiyo kumjudge mteja kwamba huyu anaingia hapa kwa ajili tu lakini atoboi, inakuwa sio kweli, kwa sababu wengi tu wanakujaga pale wako so excited, unajua eh, watu wanasubiri ile harusi, lakini always naambia kuna maisha baada ya harusi ambayo Gara B sitokuwepo, nitabaki tu kuna ile kumbukumbu. Kwa hiyo kuna maisha, kuna vitu vingi vinatokea, unajua eh, katikati vinatokea hapo ambavyo mimi siwezi kuvizungumzia kwa undani. Hata kwenye maisha ya watu wengine tu ambao sio wanandoa, mahusiano tu ya kawaida, ndio vingi vinatokea, sawa, mambo ya wivu, mambo ya kutokuwa na uvumilivu, unajua kutomchukulia mwenzio, kutokuelewana, ile compatibility. Kuna wengine wanakuwa bado labda hawajasomana kihivyo, wanatamani tu labda harusi bila kukumbuka kuna ndoa. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana hapo katikati video, mtu wangu, na mimi always waga sipendi nifanye harusi alafu ivunjike. Umeona, mimi nataka nishereheshe pale, nikutana na nyinyi kesho, kwa sababu umechangia wewe, umechangia harusi, alafu unakuja single. Isha kutokea siku moja nilifanya, nikaita, nikutana na wateja wengi. Kila ukipita hivi unakutana huyu ulifanya harusi yake, ulifanya harusi yake. Baadaye nikafika kati hivi nikasema, sio kweli. Oya, wateja wangu wote naomba mje hapa kati. Kweli kuna lundo likaja. Sawa. Kwa hiyo kuna wengine wako peke yao, wengine wako kapo, sawa? Kwa hiyo namuuliza, wewe ambao uko peke yao, anambia umeona labda kashamba mtu mimba, si ndio? Lakini kuna mwingine unaona kama ana kigumizi hivi. Unaona labda anachukua jibu kama la mwenzake, lakini baadaye anakwambia dai bwana Gara B mwanangu, jua pale umenileta tu mwanangu, lakini the wedding is no more man. Hiyo ndoa haipo tena. You see, so inauma, imagine. Yaani wewe tu unaona inauma yani. Kwa hiyo kesho kutana na mke wake yule au mume wake, unaona da, sio kweli. Lakini ukutana nao kama hivi unapiga nao picha, maharusi wa Gara B, hashtag hiyo.
Sawa.
Maharusi wa Gara B. Hivyo.
Kwa ushauri wako unahisi washereheshaji ma MC wana haja ya kuwa na kusomea saikolojia ili iwe rahisi wao kwenye kuwafungisha ndoa, kwa sababu nafahamu ya kwamba wateja wenu wanavyokuja ni wanakuwa kabla hawajaenda kanisani ndio wanakuja wanakucheki MC, wanasema nataka wewe ndio uhusike kwenye siku yetu. Kwa kuna haja ya nyinyi labda kuwapa elimu ya saikolojia wanandoa, kwa ina maana lazima MC kidogo wewe hata una uelewa huo, ama unaona vipi? Yaani unaona vipi kwenye hilo, kwa sababu nyinyi mna nafasi kubwa ya kusaidia zile ndoa mnazozifunga zisiweze kuvunjika, tena kwa ushauri au kwa namna nyingine.
Bahati nzuri ndoa nyingi, sawa, zinakuwa unakuwa na semina ya ndoa. Wewe bado hujaoa. Kabla ya ndoa kuna semina ya ndoa ambayo inachukua almost like 2 months, watu wanakuwa wanahudhuria zile semina za ndoa. Sawa, wanafundishwa. Mabi harusi wana kitchen party, kuna big party kwa wanaume, kuna send off halafu harusi. Sawa. Kwa maana hiyo mimi ambaye unakuja kunibook kwa ajili ya harusi, of course tutazungumza mawili matatu kwa sababu tu ya experience ya ndoa ambayo ninayo. Lakini kuna MC wengi tu ambao bado hawajaoa. Sio, unanielewa? Atamshauri nini mwanandoa? Sio, unanielewa? Lakini bado sasa kwa mimi ambaye labda nimeoa, kwa mimi ambaye labda kwa sababu mimi kitaaluma ni mwalimu, kwa na saikolojia pia nimeisoma, naifahamu na experience yangu ya ndoa na nafasi ya kuwashauri, kwa sababu kuna maharusi wengine ambao once ukiwa mteja unakuwa rafiki, unakuwa familia. Kwa hiyo ikitokea kimeumana kwa wengine wanakucheka kabisa, bwana Gara B, ile bibi anazingua. Itabidi kama vipi umvutie waya uonge naye. Wakiamini na busara na nafasi yangu ya kuzungumza na mwenzake au nafasi ya kuzungumza na mume wake ama mke wake, si ndio? Wengine wanakuja pale, mimi nakaa kama msuluhishi. Sawa? It's not part of the package, lakini kwa sababu Gara B alifanya, unaona Gara B anaweza ana nafasi yake. Kwa maana hiyo kama MC una nafasi ya kujiongeza, sawa eh?
Kwa moja ama nyingine, na hiyo pia inanifanya hata mimi sometime nasoma soma vitabu mambo ya mahusiano nini, kujifunza zaidi, kwa sababu mwenyewe nipo kwenye mahusiano na kwangu pia sometimes pia sio kwamba amenyoka hivi, wakati mwingine kuna ups and down, lakini kwa sababu ndo hivyo nipo kwenye ndoa, natamani nakuwa nawiwa kufanya vile vitu ambavyo vinakuwa ni sahihi kwa wakati husika. That's it.
Sawa. Kwa kumalizia, unawasemea vipi wale watu ambao wanachanga alafu na uwaga wanakosaga chakula dakika za mwisho au vinywaji?
Yeah.
Wewe kama bwana MC unawasemea nini?
You can't be serious.
Unavyoonaga makasiriko yao, wengine wanakuwa labda wanakufuata au wanagombana na kamati. Kuona lipi la kusemea hasa kwenye kuwashauri watu wenye
Anaweza kuwa anacheka. Hilo eti wanangu najibuje hilo kwa mfano?
unawasemeaje? Experience.
Umechelewa, mwisho wa siku bwana
Chakula kina idadi na watu wanaingia kwa idadi.
chakula kina idadi.
Unasemeaje?
Alright. Mtu wa chakula hawai kwenye foleni. Mtu wa chakula hawai kwenye foleni.
Au hisi kama labda kuna changamoto, labda watu wengine wanapakuliwaga vingi sana ama waandaaji?
Ah, hiyo sasa hapo nafikiri ni mwandaaji. Kwa mfano kama sisi tumealikwa hapa, si ndio? Mimi ni invitee, si ndio? Kuna buffet hizi hapa, hizi baadaye tutapita hapa, si ndio? Sasa kuna uwezekano mimi najua sababu nimealikwa, kwa hiyo nasubiri time yangu itafika. Umeona labda video get crusher. Video get crusher afu ipo karibu na buffet hapa.
Inakuwa rahisi.
Atapita hapo labda video ana wenzake kama watano hivi. Umeona eh? Roger ana wenzake kama watano hivi. Unategemea nini?
Inakuwa shughuli.
Baadaye mimi nikija huku nikialikwa nakuta mzigo umeisha. Kwa hiyo nafikiri hapa issue ni ya mwandaaji.
Kwenye experience yako unaonaga malalamiko yanaendaga wapi hasa? Kwa sababu wewe unafanya shughuli Gara B. Nataka tusikie kwako huu mkutano hizi kesi.
Bahati mbaya mimi shughuli zangu bwana nazofanya kama kamati za kwa zimejipanga sana hivi.
Chakula.
Chakula kinabaki, baadaye unatoa tangazo MC. Chakula kimebaki kingi sana, waambie watu waende. Shughuli zangu nazofanya watu wamejipanga. Mimi na wateja wangu wamejipanga sana, mko vizuri. Sije kutana na hizi shughuli zake huyo video.
Gara B.
Mimi sina hizo kesi.
Swali la mwisho.
Yeah.
Katika harusi ya Nandy ulifanya interview na ukasema kwamba Dr. Cheni bwana ile kwenye harusi alizingua. Unahisi ni kwa nini alizingua na alitakiwa afanye nini kwenye harusi ambayo ina status kubwa kama hiyo?
Tengo kauli sijawahi kusema kote ili kutoka alizingua.
Kwenye maisha, katika outfit, swala zima la outfit.
Ah, kwenye outfit, ah, hapo sawa. Kwenye outfit alizingua na yeye mwenyewe nilimchana, na yeye mwenyewe anasema kasa da, bwana jamaa ile design yake alimtoa, yani kama alitoa boko. Yeah. Sasa siku ni kwamba kulikuwa kuna ile kwamba shughuli ni kubwa na ni ya wasanii, ni yake ilikuwa ni nzuri, atokee kistar kisanii, unajua eh. Sasa designer wake akumshauri vizuri. Umeona, lakini kwenye performance alifanya vizuri sana. Dr. Chen is one of the greatest MC man. Huwezi kuundermine hiyo. Kwa hiyo alivyokuja kwenye muonekano alitoa boko na mimi nikamchana. Alitoa boko. Umeona, na kasada wangu kweli mdogo wangu nilitoa boko.
Alikuvutia waya. Alikuvutia waya.
So mimi nilimvutia nilimchana, tuna chat kila siku tunawasiliana. Sana mwanangu kweli mwanangu. Sio poa. Kwa hiyo hata kwenye interview ambayo nilifanya before nisema alizingua kwenye muonekano, lakini ni MC mzuri na he's my brother, he's my role model too. I really appreciate him na namkubali sana. Yeah, that's it man.
Asante sana kwa time yako.
Thanks a lot bro.